Upande wetu tulipopewa nafasi ya kusema kwenye hili, tulizungumza hali halisi Tanzania kwamba kwa sisi Tanzania tukienda hali hii ilivyo bila kupigwa na matukio yoyote ya mabadiliko ya tabia nchi, basi Tanzania tunajitosheleza kwa chakula kwa asilimia 128. Tunajitosheleza na tunaweza tukawauzia wenzetu, lakini tuna uwezo wa kuzalisha zaidi na tukaweza kulisha majirani, tukaweza kulisha bara la Afrika na hata nchi za nje. Kwa mfano, sasa hivi kama tulivyo hapa, kuna haya mazao ya mboga mboga wanaita horticulture produce, ambayo kweli Tanzania tunasafirisha mpaka Ulaya, tunasafirisha Ulaya, lakini kuna mahindi, mipunga ambayo tunalisha nchi za jirani, maharage tunalisha China, soya na soya yetu wanaipenda kweli kweli wa China. Kwa hiyo tunaweza, ila sasa tuna vikwazo ambavyo tukisaidiwa tunaweza kuzalisha zaidi. Kikwazo cha kwanza ni mambo ya utafiti, tafiti za kilimo. Nadhani tuna haja ya kuongeza nguvu kwenye tafiti zetu, hasa kwenye mambo ya kilimo. Lakini la pili ni masuala ya mechanization, mambo ya kutumia mashine katika kilimo, matrekta, yale madude ya kuvuna, maharvester, madude ya kumwagilia, mambo kama hayo. Tukiweza kufanya hivyo na land tulio nayo Tanzania, tunaweza tukafanya vizuri sana, tukazalisha chakula kingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna tatizo hilo, lakini tatizo jingine mbolea. Kwa muda mrefu Tanzania tunanunua mbolea kutoka nje. Ndani pale ndani tuna viwanda sijui viwili, kile cha Intracom na kile cha Minjingu. Lakini tuna bado pamoja na viwanda vile ndani tunaagiza mbolea kutoka nje. Kwa nadhani sasa kazi yetu ni kuvutia wawekezaji wa viwanda vya mbolea kuja kuweka viwanda ndani, alafu tuweze kuzalisha na kusambaza mbolea ya kutosha kwa wakulima wetu. Sababu ukichukua viwango vya matumizi ya mbolea ya dunia, Tanzania hatujafika hata nusu kwa eka, hatujafika hata nusu ya matumizi ya mbolea. Kwa tukiweza kutumia mbolea vya kutosha, mbolea zinazotakiwa, sio tu mbolea zinazotakiwa. Kwa mfano Intracom pale wanazalisha mbolea ambayo inatokana na wanasema siku hizi ni organic, sio? Wanachanganya mbolea ya viwanda kidogo, lakini mengine yote yanakuwa ni mambo yanayotokana na mle mle ndani ya nchi. Wanachanganya na hiyo mbolea inakuwa nzuri na kwenda kuzalisha. Kwa mambo matatu hayo tukiweza kufanya vizuri, Tanzania kweli tunaweza tukalisha bara la Afrika, lakini tukalisha na dunia pia.